Katika ujumbe wa siku ya leo, ujumbe wa baraka, ujumbe wa kuinuliwa, ujumbe wa kujengwa, ujumbe wa kutiwa nguvu, ujumbe wa kuimarishwa katika imani, ujumbe wa kutiwa moyo na kusimama katika pengo, ndiposa Mungu akaonekane. Jioni ya leo wapendwa, Mungu ana mawazo mema kwa ajili yetu. Mungu ana mawazo ya kitofauti akayatende katikati yetu. Basi leo tunataka kuona ujumbe unaosema utamwendeaje Mungu aliyeamua kutenda jambo baya. Wapendwa, kuna mahali inafika mambo yakatendeka yasiyo mazuri na Mungu akaamua kulitenda mbaya. Mungu akaamua kutenda jambo litafanya masikio ya watu yakapate kuwashwa. Siku moja katika kitabu cha First Samuel chapter 2 maandiko inasema Mungu akaona mambo wana wa Eli waliofanya, na maandiko ikasema Mungu akasema alipomtokea Samueli aliyekuwa mchanga, hajui kumwendea Mungu na hajui kusikia sauti ya Mungu. Hata Mungu alipomwita wakati ule, Samueli hakujua jinsi ya kuitikia, kwa maana hakujua Mungu anaendewa namna gani. Maandiko inasema lakini alipoelewa sauti ya Mungu, alipofundishwa na Eli jinsi ya kujibu wakati sauti ya Mungu inaponena, maandiko inasema ya kwamba Samueli hakaweza kujua vile Mungu anasema na vile anaweza sikia sauti yake. Mungu akanena maneno haya kwa Samuel, akamwambia, niko tayari mimi Mungu kulitenda jambo mbaya juu ya nyumba ya Eli. Nitalitenda jambo watakaolisikia katika masikio yao yatawashwa. Maana akasema wana wa Eli wamepiga madhabahu teke kwa sababu wamejichafua, wamefanya mambo ambayo Mungu hayuko ndani yake. Na Bwana Mungu akasema hatahakikisha ya kwamba hapata kuweko na mzee katika nyumba ya Eli, hapata kuweko na mtu atakayekuwa na nywele nyeupe kwa nyumba ya Eli. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akalifanya jambo lile. Maandiko inatuambia hata mtu anaitwa Finiasi aliyekuwa na mke wake alikuwa mjamzito. Wakati huo maandiko inasema sanduku la agano lilitwaliwa na likaondoka katika nyumba yao. Wapendwa, ninanena na watu ambao sanduku la utakatifu wa Bwana limeondoka katikati yao. Nanena na watu katika nchi yetu ambao sanduku la uwepo wa Mungu katika nyumba zao limeondoka. Nanena na watu ya kwamba waliokuwa nasikia sauti ya Roho Mtakatifu wamepoteza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Nanena na watu ambao Mungu aliwatumia, lakini kwa sasa Mungu ameondoka na akaamua kutenda lililo mbaya. Maandiko inasema akamwambia Samueli, niko tayari kufanya jambo na litakapolifanya watu watasikia moto, halitakuwa la kuridhisha na tashota wayo. Sanduku la Mungu la agano lilichukuliwa na likashikwa mateka na wana wa Filisti. Na maandiko inasema sanduku la agano lilipochukuliwa, sanduku la utakatifu wa Bwana, sanduku la uwepo wa Mungu, nyumba ya Israeli iliyumbayumba. Na ndiposa huyu Eli akaliandaa jeshi pamoja na watu wa makuhani waliendea sanduku. Na maandiko inasema akina Hofni na Finiasi walipoenda huko walivia vitani. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ameamua kufanya jambo na hakuna mtu angeweza kumwendea. Eli alikuwa amejichagua. Eli alikuwa ameacha kuenenda na mwenendo na muondoko wa kiroho. Kwa hivyo maandiko inasema Mungu akamuondokea, akabaki mtu asiye na uwepo. So sanduku lilipoondolewa likaenda, wale watu waliona shida, maana maandiko inasema wale waliotoka vitani wakarudi kwenda kwa Eli, walimwambia sanduku la Bwana limetwaliwa. Na Hofni na Finias hawakumea nywele nyeupe, walikufia vitani. Na maandiko inasema mke wa Finiasi aliposikia maneno yale alipatwa na uchungu wa kujifungua, akazaa mtoto kabla wakati. Yule mtoto akaitwa Ikabodi.
Haleluya! Mwana amezaliwa wakati uwepo wa Mungu umeondoka. Mtu amezaliwa wakati neema ya Mungu haipo tena. Maandiko inasema ya kwamba baada ya mambo hayo kutendeka, naye Eli aliyekuwa mzee na mnene wa mwili alipoanguka, shingo likavunjika na akafa. Wapendwa, swali nauliza, nani anaweza kumwendea Mungu aliyeamua kutenda baya? Katika kizazi cha Eli na katika nyumba ya Finiasi hakuna aliyeweza kuendea Mungu. Samueli alikuwa kuhani mchanga, hakuelewa njia ya kuendea mambo. Hata Mungu aliponena, Samueli angeweza kutetea, amwambie Mungu, unayeshika agano na rehema kwa watoto wa kuabudio, leo Jehova nimesimama mimi nikiwa Samueli na nimejitenga mbele yako, naomba ukaghairi mabaya, usije ukatenda maovu kwa nchi ya Israeli. Lakini Samueli alikuwa mchanga, hangeweza kuelewa mambo yale. Samueli alinyamaza, na yale mabaya Mungu alikusudia juu ya nyumba ya Eli yalitimilika. Wapendwa, nauliza kwa jina la Yesu, ni nani aliyebakia anaweza simama katika pengo? Maana Ezekieli 22 mstari wa 29 mpaka 30 akauliza, watu wa mji walionea watu, na watu wageni wakapigwa, na watu waliokuwa wajane na yatima hawakushughulikiwa tena. Mungu alipoona mambo haya akatafuta mtu. Haleluya! Mungu akatafuta mtu ambaye angesimama katika pengo ndiposa aokoe taifa. Wapendwa, wakati wote Mungu amekusudia kulitenda lililo mbaya kwa sababu ya mji, kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya madhabahu. Maandiko inasema pakipatikana mtu atasimama, ajenge mboma, ajenge ukuta, aweze kumwambia Mungu akumbuke rehema, hakika watu watapona. Ninaona katikati yetu Mungu anainua watu wataweza kusikia sauti yake, wataweza kusimama katika pengo, ndiposa mabaya yaliyoamriwa kufanywa hayatafanywa juu ya watu wa Mungu. Sema amina. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba hapa mabaya yalikusudiwa na Mungu alipoyakusudia hapakupatikana mtu, maana aliyepatikana alikuwa mchanga ambaye hakuelewa kumwendea Mungu, angemsihi na ukombozi utapatikana. Wapendwa, naomba kwa jamii yenu msiwe wachanga katika mambo ya roho, mambo ya rohoni, ya kwamba mkashindwa kumwendea Mungu wakati mabaya imekusudiwa. Maana wakati mwingi mabaya yamekusudiwa, kunakosekana mtu wa kusimama kwa pendo. Nchi inaamuliwa kuangamizwa, kunakosekana mtu. Maandiko inatuambia wakati wa Ninawi, Ninawi ikapewa hukumu na ultimatum ya Mungu ya kwamba kwa siku 40 itaweza kuangamizwa. Mungu akapata mtu anaitwa Yona, akatumwa aende Ninawi, mji uliokuwa mdogo, a small town. Na maandiko inasema Mungu alipoandaa huyu Yona, kwa sababu ya mambo yale wa Siria, maana Nineve ni katauni kandogo kaliokuwa katika mji wa Asiria, na Wasiria wale watu ni watu walipigana na wana wa Israeli, waliwafanyia madhara, na maandiko inatuambia mpaka hata Waisraeli walikuwa na uadui nao. Yona alipotumwa ili aende Ninawi alikataa kwa sababu ya uadui waliokuwa nao na watu wa Asiria. Haleluya! Mji unataka kuangamizwa, lakini hapana mtu aliye tayari kwenda uokolewe. Yona baada ya alipotumwa na Mungu akaambiwa, enenda kwa mji wa Ninawi, enda uambie nimewapatia siku 40, and after the 40 days I'll destroy the whole city. Yona kwa sababu ya mambo waliofanyiwa ya dhuluma na watu wa Ninawi na watu wa Asiria hangeweza kwenda, alipinduka njia akaenda Tasisi, akaenda Tasisi, Tarsus, akaenda njia ingine badala ya kwenda Ninawi. Maandiko inatuambia ukiangalia map, Ninawi palikuwa ni hapa karibu, lakini Yona aliamua kwenda nchi ya maili 100 ili aepukane na uwepo wa Mungu. Wapendwa, nataka kusema ghadhabu na hasira zimewajaa watu, hata wakati nchi inataka kuangamiwa, watu wanasema wacha tuone, watu wanarusha mikono, hakuna anayetaka kusimama katika mwanya atetee watu wa Mungu, atetee nchi, aungame kwa niaba ya watu. Sema amina. Yona alijawa na hasira na akakataa, akasema siendi, na kwa kweli hakuenda kwa sababu ya nchi hiyo. Maandiko inasema lakini Mungu akamanipulate the scene, akageuza mambo yote yakabadilika. Marikabu aliyoingia haikuweza kumpeleka. Unajua hadithi yote, kwa maana Yona alipopatikana ndiye anasababisha kipunga kikubwa katika bahari kwa sababu ya kupinga sauti ya Mungu. Maandiko inatuambia nini? Yona alisema nitupeni ndani ya bahari, na alipotupwa ndani ya bahari, kumbe ilikuwa ni transport tosha ya kumpeleka katika mji wa Ninawi, aende akaupelekea Injili, Mungu akahurumie. Yona alikataa, lakini Mungu alitaka. Sema amina. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba wanadamu wanaweza kuwa alikataa kusimama kwa pengo kwa niaba ya maisha yako, kwa niaba ya jamii yenu, lakini Mungu tuliye naye ana mpango wa kukomboa vizazi vyenu. Sema amina. Haleluya. Nasema haleluya. Maandiko inasema Yona alipojikuta amemezwa na samaki alitabikwa pwani ya ule mji wa Ninawi, na alipotabikwa pwani, maandiko inasema akaenda akiutangazia mji ule hukumu na ultimatum Mungu alikuwa aufanyie. Na wakati maandiko inasema mfalme wa mji huo aliyesikia ya kwamba nchi hiyo inaangamizwa na nchi hiyo inafanyiwa mabaya, walirarua mavazi yao. Haleluya! Walirarua mavazi yao wakasema, hapana, wacha tumwendee Mungu. Watoto wadogo walinyonya, vizazi vidogo walishuka chini ya maguu ya Mungu, watoto hawakunyonya, kwa maana ilikuwa wakati wa kumwendea Mungu. Wakashuka wakaungama dhambi, na maandiko inasema Mungu akaurehemu mji. Sema amina. Ni nani huyo anaweza kumwendea Mungu aliyeamua kutenda jambo baya? Yona aligeuza ghadhabu ya Mungu, alikuwa amekusudia kutenda baya baada ya siku 40. Maandiko inasema they turned to God and the God of our father, the Lord God of heaven, akasikia maombi yao na akawarehemu, akarehemu mifugo, akarehemu mji huo na wakaishi. Nataka kusema Bwana Mungu anatafuta mtu anaweza badilisha ghadhabu yake wakati imewaka moto. Sema amina. Praise the Lord Jesus. Nani anaweza kumwendea Mungu aliyekusudia kutenda baya? Sema amina. Ni nani? Msamaha ni nguvu tosha. Wapendwa, msamaha ni nguvu tosha. Forgiveness is a lot of strength. And if people can know the power of forgiveness, then they can go far. Watu wakijua nguvu ya msamaha na nguvu ya kusamehewa dhambi, wanaweza enda mbali. Maandiko inasema wakati Yona alihubiri, nchi mzima ilisikia Injili, wote wakatubu na Bwana Mungu akawasamehe. Sema amina. Hata huyo bwana ako kwa nyumba yako ametenda tendo mbaya ambao unasikia ya kwamba unaweza chukua hatua mbaya. I am telling you, pisha Mungu, pisha ghadhabu ya Mungu. Unaweza simama ukagairi Mungu, unaweza simama ukaungama, Mungu akagairi ghadhabu. Sema amina. It is not once or twice. Mungu amewahi gairi ghadhabu. Sema amina. Amekusudia kuifanya kwa sababu ya watu walioamua kumwendea wakati ameamua kutenda mabaya. Sema amina. Kizazi tulio nayo, it is a revenging generation. We are living with a generation of Revenge. Whatever happens, they have to stand up and revenge. Whatever happens in their family, they have to stand up and do the negative. But God is after generation that can engage him when he had planned to do a disaster and he forgive a generation. Sema amina. Mungu anatafuta watu wanaweza kupisha ghadhabu na waruhusu Mungu. Ghadhabu yake inakuja kama moto, lakini yeye ughairi ghadhabu. Sema amina. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Lakini roho ya revenge, roho ya kulipa kizazi imejaa watu. Watu wanataka walipe kizazi kwa mambo yale walifanyiwa. Hakuna mtu anataka kupisha Mungu. Mpendwa wa Mungu, mpishe Mungu. Yesu huyu mume analeta madhara, anafanya mambo yasiyofaa. Vipisha ghadhabu ya Mungu. Wacha Mungu wa mbinguni, ukimwendea kwa kutubu na kwa kuungama, yeye Mungu ni mwenye huruma, hataghairi ghadhabu yake na ataweza kuachilia msamaha. Sema amina. Kuna mtu anaweza kumwendea Mungu aliyekusudia kutenda mabaya? Nani anaweza? Yona aliuendea mji. Mungu alikuwa anataka kuangamiza kupitia kwa neno la Injili, Nineve ikaokoka. Sema amina. Praise the Lord. Halo. Kuna mambo tulibeba mioyoni ya wale wengine na hatutaki kusamehe. Tunahakisha ghadhabu inawaka kama moto, na kutoka hapo mabaya yanakalia watu, mabaya yanapiga watu. Lakini afadhali tungepisha Mungu, afadhali ungempisha Mungu, Mungu angefanya mapenzi yake. Sema amina. Na ungemsii na kutubu, Mungu angeghairi ghadhabu. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomewe katika kitabu cha Jeremiah chapter 15 verses 1 down to 5. Maandiko inasema nini? Kitabu cha Jeremiah mlango wake wa 15 mstari wa kwanza pale sita, pale mstari wa kwanza mpaka wa sita hapo. Soma neno la Mungu. Maandiko inasema,
Ndipo Bwana akaniambia,
ndipo Bwana akaniambia,
hata wangesimama mbele zangu
hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli,
Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea.
moyo wangu usingewaelekea watu hawa.
Watupe,
Tasema watupwe,
watoke mbele zangu,
watoke mbele zangu, wakaenende zao.
wakaenende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia,
Kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke tuende wapi, utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa wataenda kufa,
tutoke twende wapi? Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga.
ama kufa kwa upanga,
Watakufa kwa upanga au kufa kwa njaa.
watakufa kwa upanga. Wale waliandikiwa kufa kwa njaa watakufa kwa njaa.
Watakufa kwa njaa au kutekwa nyara,
Ehe. Wale waliamuliwa kutekwa nyara watakuwa wa mateka.
watakuwa wa mateka. Nami nitaamrisha juu yao namna
Nami nitaamrisha juu yao namna tatu, namna nne, asema Bwana,
nne, asema Bwana: upanga uue, na mbwa wararue, na ndege wa angani, na wanyama wakali wa nchi
upanga uue na umbwa wararue na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi
wale na kuangamiza.
wale na kuangamiza. Bwana asifiwe sana. Look at that situation. Mungu ameamua kutenda lililo mbaya, na maandiko ikasema hapa Mungu akaghairi. Wapendwa, this was a disaster Bwana. What Jeremiah spoke at this time, it was a disaster. Because alisema, alianzia na kusema wangesimama mbele yangu Samueli na Musa, watu hawa singewasikia. Wapendwa, Musa ni nani? Nataka tuangalie hiyo kabla tujaingia hapo kwa ujumbe. Musa alifanya nini? Katika maandiko ya Mungu, kitabu cha Exodus chapter 32 verses 11 to 14, maandiko inasema Mungu akataka kuwamaliza wana wa Israeli waliotenda maovu kule jangwani, wakafanya mabaya zaidi. Mungu akataka kuangamiza wana wa Israeli na akataka kuwaondoa na kuwaachilia. Maandiko inasema Musa aliyekuwa Mungu, mataifa watakaosikia kile unafanya watasema nini? Watasema Mungu hauna uwezo, uliwatoa nchi ya Misri ukuje kuangamizia jangwani. Hawatakutambua katika uwezo wako, watakudharau. Na maandiko inasema yale Mungu alikuwa amekusudia kuifanya, Mungu akakumbuka rehema, akaghairi ghadhabu. Sema amina. Wapendwa, tunaweza fika viwango kama yale Musa alifika. Aliwapenda wana wa Israeli, alipenda taifa hili, ijapo likuwa wa taifa la watu majangili wengine na watu waovu, lakini Musa aliandamana na Mungu mpaka akamwambia Mungu ya kwamba Bwana Mungu, kama utaua watu hawa, maana Mungu alimwambia toka katikati yao, wacha niwaangamize na nitakuinulia taifa lingine utapeleka katika nchi ya Misri. Mungu wa Musa akamwambia Mungu, Mungu utakuwa umefanya kitu gani? Watu waliosikia habari zako uliwatoa Misri ukawapeleka nchi ya Kanaani, watasema namna gani? Wanasema Mungu hauna uwezo, ulishindwa wewe, ndiposa uliwatoa katika nchi ya Misri ukawaangamizia jangwani. Maandiko inasema maneno ya Musa kwake Elohim yakapisha ghadhabu. Musa akapisha ghadhabu ya Mungu, naye Mungu akaona akamwambia, hakika Musa sitawaangamiza. Bwana asifiwe sana. I want to declare God is looking for a man. Alipoona watu wameonewa, alitafuta mtu angesimama katikati kwa mwanya ili akapate kuokoa taifa. Mungu anatafuta mtu wapendwa, kwa nyakati zetu atasimama kwa pengo. Ndugu zao wanaokunywa bangi wakaache kuvuta bangi, wazee wao wanaokunywa pombe ya kupundukia wakaache kunywa pombe, watu wanaoingia kwa warozi wakaondoke kwa warozi wakatumainie Mungu aliye hai. Mungu anatafuta mtu. Haleluya. So hapa Mungu akasema angekuwa kwa Musa. Angalia ile kazi Musa alifanya. Alizuilia ghadhabu ya Mungu isiangamize wana wa Israeli. Akasema angesimama Samueli. Samueli wakati ule Israeli walikuwa wamefanya dhambi mpaka wakaitisha mfalme, wakasema tupe mfalme, hatutaki mambo haya ya kuongozwa na wewe Mungu, tupe mfalme atakaye tuongoza, tutaenda mbele zake, tutafanya hivi na hivi. Mungu akawaambia Israeli, hamjui matakwa ya mfalme, hatawaitisha mabinti zenu watakuwa masuria, hatafanya yote. Wakasema hapana, twahitaji mfalme kama mataifa mengine. Watu walikuwa taifa la Mungu wakajifananisha na taifa lingine. Mungu akakasirika, akawapea mfalme, mfalme akawakalia, akatenda maovu mpaka Mungu akawaacha. Ndipo Bwana Mungu akamjia mtumishi wake ambaye anaitwa Samueli. Haleluya. Samueli, siku hiyo Israeli walikuwa wameachwa na Mungu, kwa maana walikuwa wametenda maovu. Mungu akawaacha Israeli, wakawa mikononi mwa adui. Adui Mfilisti akainuka, akawa tayari kuangamiza Israeli. Wakaingiwa na uoga, wakashindwa wafanye nini. Wakakumbuka Samueli, wakamwendea Samueli, wakamwambia Samueli, tafadhali twakusihi, endelea tu kutuombea, endelea kutuombea kwa Mungu mpaka Mungu atusikie. Maandiko inasema wakati huo jeshi linaemuka kwa miemko mikubwa, wakiwa tayari kuangamiza, lakini Samueli akaitisha mwanakondoo mdogo, akaenda akatoa sacrifice katika pale Mispa. Maandiko inasema alipokata ule mnyama, damu ikashurushika. Mungu akasikia, Mungu akarehemu, akashuka, akaangusha radi, akatetemesha na umeme, akatisha jeshi la Wafilisti, halikuwapiga Israeli. Wapendwa, ni nani anaweza simama hakwa mwanya akasuilia ghadhabu ya Mungu? Nani anaweza simama katika mwanya asuilie Mungu asitende lililo mbaya? Samueli Simama. Sasa tumesoma Yeremia 15. Mungu akasema wangesimama Musa na simame Samueli, singesikia maombi ya watu hawa. Na akaendelea kusema, nimesema hivi, walioandikiwa kufa na wafe, walioandikiwa kufa njaa wakufe njaa, walioandikiwa kufa kwa upanga wakufe upanga, walioandikiwa wauliwe na mbwa wararuliwe, walioandikiwa kutekwa nyara watekwe nyara. Na akasema nitakapowauliza mambo haya itakuwa nini, waambie waondoke mbele zangu. Mungu amejaa, Mungu amekasirika, Mungu amekusudia mabaya. Sema amina. Na amesema hata kusimame mtu aliye na kiwango cha Samueli na kiwango cha Musa hawezi sikia maombi ya watu hao. Wapendwa, kumbe amri zilitamkwa na ndipo zinaendelea mpaka saa hii, maana hapakusimama mtu, maana paliposekana Musa na pakokosekana Samueli, angesimama alivaze mata. Na mpaka wa leo watu wanauawa na hizo aina ile, watu wanararuliwa na ndege za angani, watu wanaangamizwa kwa upanga, watu wanaangamizwa katika mbwa wanararua, na wengine wanaangamizwa na hata katika mapigo mazito. Kwa nini? Hapana mtu amesimama katika pengo akapate kunena na Mungu. Nani atasimama katika pengo hamsii Mungu? Mungu aondoe mabaya. Watu wanaendelea kujiua. Kwa nini? Maana mambo haya yaliamuliwa. Upanga ni nini? Upanga ni vifo vya kila aina. Haleluya. Na ndipo Wakamba wanatumia leo naita kufuatwa na mvanga. Mvanga ni upanga wa, yani ni mapigo ya kila aina yanaua. Mbwa ni wachawi. Wachawi wanararua, wanaua. Wengine akasema ya kwamba waliandikwa kutekwa nyara wanatekwa nyara. Wengine wameshikwa nyara mateka, vifungo vya ulevi, vifungo vya ushirikina, vifungo vya mabaya vimekalia mtu. Lakini Mungu ametafuta mtu atakayesimama kwa pengo. Leo wapendwa, Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa pengo. Wachawi wamesimama, wamepelekewa makafara wakapate kuangamiza nchi, wakapate kuangamiza wananchi, wakapate kutolewa makafara ya watu wa nchi wakaangamie. Nani atasimama katika pengo? Nani atasimama katika mwanya? Haleluya! Watu wabaya wameamua kumaliza na upanga. Nani atasimama katika pengo akamsii Mungu? Ndiposa ghadhabu yake inayowaka kama moto ikapate kutulia. Wapendwa, God is looking for an intercessor. God is looking for an intercessor. Somebody will rise up, stand on the gap, and stand on the gap to beseech God so that God may have mercy. Mungu anatafuta intercessor atakayesimama kwa pengo, hamsii Mungu mabaya yasimalize watu. Ni nani atakayesimama hamwenikeji Mungu wakati amekusudia mabaya? Mabaya yamekusudiwa. Hata wanasiasa wengine wamekusudia mabaya. Nani atasimama kwa mwanya hamsii Mungu? Ndiposa that unpredictable, that what we don't want to see ikapate kusimamishwa. Mungu anatafuta mtu atakaye kataa kujipenda, achukue hatua, ajifunge kula na kunywa, atakaye jikataa, ajitoe, aweze kumwambia Mungu, nakusihi Baba, ukapishe ghadhabu yako, kafutilia mbali ghadhabu yako, na watu hawataangamia, watu hawatamalizwa. Maandiko inasema Mungu alisema nyakati zile hata angeinuka Musa, hata angeinuka Samueli. Hao ni watu walioondoka, lakini Bwana anatafuta mtu ambaye angesimama. Ni nani Samueli wa nyakati zetu? Ni nani Musa wa nyakati zetu? Yesu akainuliwa in the New Testament to be the Moses of our time, that in the name of Jesus, ghadhabu zilizoamuliwa Mungu atazikomesha. Vita zilizoamrishwa za kuangamiza na kuua zitakoma kwa jina la Yesu. Mateso yaliyoamriwa katika ndoa yatakoma katika jina la Yesu. Umwagikaji wa damu unaomwagwa kwa ndege za angani ama upanga ama mabaya yatasimamishwa na nani? In the mighty name of Jesus. Bwana Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa pengo. God is looking for a woman God is looking for a man who is going to stand on the gap, maisha ya watu yasiangamie. God is looking at the gap. Nani atasimama kwa mwanya hapishe ghadhabu ya Mungu inaowaka kama moto? Wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alitafuta mtu angesimama kwa pengo. Ndipo Abrahamu akauliza akiwa intercessor, Mungu, mji huu ukiwa na watu 40 utamaliza mji huu? Mungu akasema kwa ajili ya 40 Abraham, sitamaliza mji huu. Abraham, lakini Mungu akamwambia lakini 40 hakuna. Abraham akashuka, Mungu, kukiwa na watu 30 huu mji je, utauangamiza? Mungu akasema kwa sababu ya 30 I cannot destroy this city. Akaliaka Mungu akamwambia lakini 30 hakuna. Mungu akauliza kukiwa na 20, Abraham akauliza je, utamaliza mji huu? We need somebody who can engage God through the intercessory that the disaster, ili mabaya yaliyokusudiwa juu ya taifa, juu ya ndoa, juu ya maisha ya watu yakapate kusimama. Who is going to stand on the gap? Nani atasimama kwa mwanya yale yalikusudiwa mabaya yasitendeke? Nani atasimama kwa mwanya yale yalikusudiwa yaliyo mabaya yakaondolewe? Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema Abrahamu akashuka akamwambia Mungu, na je, kukiwa na watu 10 huo mji utaangamizwa? Mungu akamwambia kwa sababu ya 10, kwa sababu ya 10 Abraham nitarehemu Sodoma. Lakini Abraham alisimamia pale akajiuliza, jamani, the whole city of Sodom kunaweza kosa watu 10, lakini in the very first time a big city like Sodom and Gomorrah hakukuwa na watu 10. There was only three. There was only four. Na wanne alifanyika nguzo la chumvi, maana moyo wake bado ulikuwa Sodoma. Na wale walioondoka bado walikuwa mioyo yao imenajisiwa na maovu walioona Sodoma. Maana walipoenda waliambia baba yao hawazalie watoto wewe mwenyewe, kwa sababu binti hawa nchi walioenda ya Zoari haikuwa na wanaume. Kwa hivyo walimezwa, wakamezwa na tamaa za uzinifu wa Sodoma, nao pia wakaangamia. I want to declare in the name of Jesus. Mungu anatafuta mtu angesimama kwa pengo, ndiposa Mungu akapishe ghadhabu. Mungu anatafuta mtu angesimama kwa pengo, mabaya yalikuwa amekusudiwa yakapate kuondolewa in the mighty name of Jesus. Na siku ya leo Mungu amekupata wewe, Mungu amekupata wewe ya kwamba mabaya yalikuwa amekusudiwa. Wapendwa, nani atasimama kwa pengo? Kuna mabaya amekusudiwa kwa mama wajawazito, nani atasimama ili akomeshe vita vya kishetani? Kuna mabaya amekusudiwa katika ulimwengu wa ndoto, watu wanaota ndoto mbaya, wengine wanapelekwa kuzimu wakirudishwa. Nani atasimama katika pengo? Mungu anatafuta mtu atakayesimama katika pengo. Mungu anatafuta mama, anatafuta baba atakayesimama katika pengo, na ndiposa nchi ikapone, vizazi vikapone. Our children, our sons and daughters, wengine wameamuliwa kuingizwa katika mapepo machafu, maroza mailimnana mandevil worship, na wengine kupandwa katika madrugs. Nani atasimama katika pengo akakatae mabaya yaliyokusudiwa? Who will stand on the gap? Nani atasimama kwa gap? Adui amekusudia mabaya, na pia maandiko inasema Mungu alipoona yale mabaya akakusudia kutenda lililo baya. Nani atasimama kwa pengo? Maandiko inatuambia Yesu kwa nyakati zake alisimama on the gap, ndiposa akasaidie watu wake, na aliposimama katika gap mambo yalitendeka. I want to declare today in the mighty name of Jesus, mabaya yaliyokusudiwa, maovu yaliyokusudiwa, Mungu anaenda kuyaondoa. Mabaya yaliyokusudiwa, Yesu anaenda kuyaondoa katika jina la Yesu. Wapendwa, tusimame katika kwa miguu yetu tukapate sasa kuondoa hayo mabaya.